Ati mlikuwa mnasema kina timu ya Rigathi Gachagua hawana agenda. Ni ukweli hawana. Ile moja yenye iko, you must go. Ni one term. Sijui nani anakuadvise Ruto. Mimi nikikuchagua kwa sababu kura yangu ni kweli uko nayo, lakini nilikuwa nasema wewe ni genius, wewe ni professor wa siasa, but sijui nani anakuchanganya. Unaona kina Kimani Ichung'wah, kina Junet Mohamed, kina Farouk Kibet, kina huyu jamaa wa Mombasa sijui anaitwa Farah Maalim, sijui kitu kama hiyo. Hawa watu na Oscar Sudi, sijui na Kipchumba Murkomen, na ni wengi kwa serikali yako ndio wanaku let down. Wacha nikwambie bro, mimi we ni rais na kuheshimu, lakini kama ningekuwa nikuvalishe tu, nikutoe tu outing tu hapa polepole hapa, nikuvalishe zile goggles, nikuvalishe ile mask, kwa sababu tunakujua nini, watu wanakujua kwa mdomo hivi, na unyamaze tu, hata usiongee, tukufunge hivi mask, tushike watu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka 100. Hey, my friend, utasikia kama ukimuuliza Ruto unaona aje? Ah, no, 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 no. Ubaya sasa hawasikii. Hey, hawasikii. Sasa ground ni kubaya. Kusema kweli ni kubaya. Na sijui hata hesabu yenye unafanya Ruto sijui ni gani. Ningekuwa wewe ningesema saa hii 2027 sitaki kiti ya urais. Nitajaribu kuvai next time sijui 2032. At least ndio hii mambo ikuwe. Hey, hey. Sasa Kimani Ichung'wah kama nakudanganya unampatia sijui pe nini ya kuja kufanyia kampeni hapa na Oscar Sudi, wanakuangusha wote. Hakuna mpaka huyu Janet Mohamed, Junet Mohamed. Wana wote. Hey, bwana, mimi na kuadvise. Mimi kama hata ningekuwa advice yako, hata ningejaribu sana. Ningejaribu hata kuliko wenye wanakuadvise. Kabisa, I'm telling you the truth. Aki, Ruto, believe me, we ni one term. We ni rais, but unaambiwa ground ni one term. Ubaya hata kwanza wasikii. Hawasikii. Hiyo kwanza hata ndio shida. Hawasikii. Eh? Hata sisi watu kutoka na hapa hii jamii yangu ya Kalenjin, sijui kama tutawahi pata hii kiti tena. Kusema ukweli. Na wenye wako hata wanajua. Wanajua wasikufiche. Aki sisi tumeosa bwana.
Rigathi Gachagua is the man we needed from day one as the opposition leader. He's the man we needed tangu siku ya kwanza. That guy is making that office look like the most lucrative office you can ever hold as a Kenyan. Like the most interesting office. I feel like Raila was joking in that office. Raila and his adherents, I think they were just joking in that office. Huh? Look at what the moves that Riggy G is making. How do you even become the opposition leader and be loved by everyone in this country? Eh? Let me tell you, I feel like we really needed him and we still need him. Alikuwa jana kule mahali kunaitwa kwa kina Kalonzo, sijui Tseikuru or something. Huh? Did you see how people are singing one time there? Did you see how people, like, I think Rigathi Gachagua is the most happiest man. When I grow up, I want to be like him. Unajua sasa, he acted like a very naive, very stupid deputy president in this country. They did not know who he is. Eh? They thought ni kamutu tu watacheza cheza nako, kaambiwe kitu kanasema yes sir. Kumbe Rigathi knew he has his own cards. And by the way, kuna ile maneno ya Sudan nilisikia he mentioned, kumbe nikaona tena kwa gazeti. Anyway, let me tell you guys, I think we needed Gachagua to be the opposition leader. We needed him because this country now is going to the right direction. And I feel like sasa tuko sawa. Giving the government sleepless nights, giving its people sleepless nights. Every now and then we're just shouting one term, one term, one term. Especially huku Mlimani. Huku Mlimani hatutaki kusikia mtu mwingine kama usemi one term, my friend, you better not even talk about it. Nasikia mpaka mnapeleka deputy president aende akapeane maharagwe yenye ni ngumu. Nilisikia kuna mtu anasema ni kama imekuwa manufactured kwa Royal Mabati. You know, why would you even take a full deputy president kwenda kupeana mbosho surely? Hizo ni vitu zenye sisi kama aspirants wa MCAs na headmen na chief ndio wanafanya bwana. You guys don't take that man for granted. Anyway, Riggy G, one time tunakupenda manzi.
I have credible information that Akina Ukwa, Baba Man, and his friend Kasongo has decided, or has rather asked Baba Man, to bring 5 acres of land so that he can build for him retirement plan full of the so-called housing, affordable housing in full. The Baba Man had to give 5 acres for Kasongo to build housing, affordable housing there as a form of retirement plan. Let me tell you, that's what we call Mchezo ya town. You know why? Come to Nairobi, people are crying because of this housing. They have individual, they have owners. The owners is not you I don't. We have like Jeevanjee, full of housing, and the owner has gone to the bank and took the loan using the title of the same land. So people from Nyanza are being told that Baba has sacrificed 5 acres to build housing, affordable housing. My friend, save this video. In 20 years, when Baba will be sleeping in his resting place, you'll have to hear stories that, well, these are our property. This is our property. That is the fact. And save this video. And in 20 years, you'll remember me. The family will come out very clear that this is our property. There is nothing like housing levy, like housing nonsense. These are Odinga is in homes.
Sasa tuko na DCP Gachagua, Tawe Movement, Natembeya, Jubilee Matiang'i, right? PLP Martha Karua, DAP Eugene Wamalwa, Wiper Kalonzo Musyoka, Unit of Purpose. They will form one umbrella party, umbrella coalition. Tusonge mbele. Oh, Tawe means we don't want. So we don't want means no. Sasa tuko na DCP Gachagua, Tawe Movement, Natembeya, Jubilee Matiang'i, right? PLP Martha Karua, DAP Eugene Wamalwa, Wiper